Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kutazama habari kwa fupi ambayo soma kwenu nami David King. Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo ndani ya wilaya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Bwana Dionis James Swalala tayari ameanza utengenezaji wa barabara kutoka maeneo ya Nyaingi hadi Malimbe alimaarufu chuo cha Mtakatifu Agostino.
Kwa majina naitwa Dionis James Swalala, ni diwani wa kata ya Mkolani. Unaposema kata ya Mkolani ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Nipende kusema hili jambo la kwanza, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kadiri Mungu alivyo mwingi wa rehema, kwa sababu anaendelea kutujalia uzima. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana wananchi hususan wa mtaa wa Nyahingi, kwa maana mtaa wa ndani ya kata ya Mkolani. Wananchi wameendelea kusema na kuisemea sana hii barabara. Sasa mimi kama diwani wa kata ya Mkolani, kama mwakilishi wao, hili jambo nimelibeba kwa uzito mkubwa. Nishukuru Mungu kupitia Injinia Kishaka kama meneja TARURA wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Tumekaa naye, tumesema naye, hatimaye alinielewa. Baada ya kunielewa, sasa tumepata greda kwa maana ya kuanza kuilima, ili watu waendelee kuipita vizuri. Maana yake nini? Hii barabara ndio inaitwa Nyahingi Malimbe. Hii barabara ni barabara muhimu sana kwa sababu ni kiungo ambayo inaunganisha kata mbili, kwa maana kata Mkolani na kata Luchelele, kwa maana eneo la mtaa wa Malimbe, mtaa wa Nyahingi, mtaa wa Buganda na mtaa wa Malimbe. Hii barabara sio kwamba haikuwa imelimwa, siku zote tumeendelea kuifanyia huduma kwa maana ya kuilima na kuijenga, lakini sasa niseme tu kwamba iko kwenye bajeti tayari. Kwa mfano kwa mwaka 21/22 tumeweza kuijenga kwa kiwango cha lami mita 500, na sasa kama Mungu atujalia tunaendelea kuomba, tumeweka maombi, nafikiri tunaenda tena kuijenga kwa mita, sijajua kama ni mita ngapi, lakini tunakuja kuijenga tena kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, sasa kabla hatujaanza kuijenga kwa kiwango cha lami, tumeona ni vyema tuifanyie huduma ili wananchi waweze kupita kwa uzuri zaidi. Lakini pia hii barabara sio tu inaunganisha kata mbili, hii barabara inaenda kwenye huduma ya hospitali kwa ajili ya wananchi kupata huduma ya msingi kabisa, na hasa kwa watu wanapoenda kupata matibabu. Kwa hiyo muda wote na wakati wote, wakati mwingine wanabeba watu wajawazito, watu wengine watu wagonjwa ambao wamezidiwa, wakati mwingine wanatolewa pale Santa Clara kwenda Bugando Seketule kwa maana kupata uangalizi zaidi. Kwa hiyo inawapa tabu, makorongo ni mengi. Kwa hiyo nipende kuwapa wito wanamkolani, hususan wanamtaa wa Nyahingi pamoja na mtaa wa Buganda. Hii barabara tunaenda kuilima ili tuifanyie matengenezo, maana kwamba moja iwasaidie, lakini mbili, basi mimi niombe waitunze, maana unaweza kukuta mtu mwingine watu wanaanza kupitisha mabomba kwa maana ya kuanza kuikata barabara. Sisi tunapolima tunafikiri sasa wananchi wahusike kuitunza, inapotunzwa ili iweze kutoa huduma kwa jamii kama tulivyokusudia. Asante sana.